Naam, timu ya Arsenal inajivunia kuwa na mchezaji Mesut Ozil kama mmoja wa wachezaji wanaonyesha uweledi wao katika ligi kuu ya Uingereza msimu huu. Je, wajua ukwasi wa Ozil aidha umemfanya kuwa tajiri pia katika mchezo?
Mesut Ozil alizaliwa tarehe 15 Oktoba mwaka 1988 Ujerumani na ni mchezaji maarufu wa kandanda, huku ukwasi wake ukizidi kugonga vichwa vya habari haswa baada yake kujiunga na timu ya Arsenal iliyokuwa imeonekana kujikoa katika misimu ya hapo awali. Katika orodha ya wanaspoti wanalipwa fedha nyingi zaidi, mchezaji wa golf Tiger Woods anashikilia nafasi ya kwanza kwenye orodha hii huku akilipwa zaidi ya shilingi bilioni 6.8 pesa za Kenya katika mchuano mmoja. Roger Federer, Kobe Bryant na LeBron James ni wa pili, wa tatu na wa nne mtawalia. Katika jedwali ya wachezaji wa kandanda tajiri zaidi, Lionel Messi anashikilia nafasi ya tatu nyuma ya Cristiano Ronaldo aliye katika nafasi ya pili na David Beckham ndiye anaongoza orodha hii. Hata kama Mesut Ozil hayupo kwenye orodha ya wanaspoti tajiri zaidi duniani, ni peupe kuwa Ozil anaishi maisha yenye ubabe wa kutamanika. Ozil alijiunga na timu ya Arsenal kutoka Real Madrid katika kitita cha paundi milioni 42.5 na akawa Mjerumani wa kwanza kufanyiwa mabadilisho kwa gharama ya juu zaidi. Katika mkataba wake na timu ya Arsenal ya miaka 5, Ozil atalipwa paundi milioni 7.5 kila mwaka. Kando na mshahara wake, Ozil atapokea ridhaa zaidi ya dola milioni 12 kila mwaka na kampuni tofauti tofauti ikiwemo kampuni ya Adidas. Ozil anaishi maisha ya kifahari katika nyumba yake aliyonunua majuzi ya zaidi ya takriban milioni 550 jijini London. Karakana yake ya magari ni dhihirisho ya namna anavyopenda kasi, kwani anamiliki magari ya kifahari ikiwemo Ferrari Spider, Audi Q7, Dodge Charger STR8 na Maserati miongoni mwa magari mengine. Katika maisha yake kwenye ulingo wa kandanda, Mesut Ozil anajulikana kuwa mtulivu na kabla ya kushiriki katika mchuano wowote, yeye hukariri Koran. Moses Wahisi, Utesi Ugani.